Mtazamaji wa Global TV, tukaribishe sana katika kijiwe rasmi cha Kombe la Dunia mwaka 2018. Lakini kwa siku ya leo bana, Simba wameturudisha nyumbani kijanja kwa usajili wao waliofanya kumchukua WAWA na kumrudisha Msimbazi. Tukumbuke kwamba WAWA alishawahi kuchezea timu ya Azam kwa mafanikio makubwa sana, hasa katika nafasi ya ulinzi. Kennedy, WAWA unahisi ana nafasi katika kikosi cha Simba?
WAWA amesajiliwa hapo Azam Simba kwenda kufanya kitu kimoja tu.
Yeah.
Simba amemsajili WAWA kuikomoa tu Yanga, sio kwa ajili ya kupata namba.
Kwa nataka kuniambia kwamba zile tetesi kwamba WAWA anaenda Yanga na nini ndo ziliwapa pressure Simba za kumfata na kumrudisha au kumsajili wao, sio?
Ndio hiyo kitu Simba alipani, sababu ukiangalia Simba ina mabeki wazuri kama mtu kama Erasto Nyoni, Muhi Nani Mlipili na mtu tena kama Asante Kwasi, wanapambana sana na Kapombe. Kwa hiyo mimi siwezi kusema Kapombe na nimwanzishe benchi, mtu kama Asante Kwasi nimwanzishe benchi ni ngumu sana. Ni wachezaji wanaonipa matokeo muda wote.
Kwa hiyo unahisi sasa kati ya kile ambacho Simba wamekifanya cha kumchukua WAWA, ni mchezaji gani wa Simba ambaye ana wakati mgumu sana kuipigania namba yake hasa huku nyuma?
Kwa kweli hao mabeki nawaaminia sana. Mimi Simba nawaambia kitu kimoja, WAWA hana nafasi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna uwezekano anayetumia nafasi ya kumshauri Mo Dewji kuwekeza hela zake kwenye usajili amemshauri vibaya kwa kitendo chake cha kumchukua WAWA kwa sababu hana nafasi ya kucheza Simba, sio?
Ndio.
Sasa wewe unavyoona kuna baadhi ya wachezaji ambao wanastahili kuwepo Simba kwa namna hii kwamba wana uwezo lakini wanaletwa watu wengine pale. Unahisi wanastahili kuwepo au wanastahili kuondoka? Na kama wanastahili kuondoka kwa ajili ya faida ya viwango vyao, ni nani na nani ambao ungeshauri au ungewashauri waondoke Simba wakatafute malisho sehemu nyingine?
Mimi kwa kweli ningemshauri mtu kama Mo Ibrahimu aende akatafute mahali pengine pa kucheza, sababu hapo ni ngumu sana kupata namba, na mtu kama Said Ndemla unasikia Yanga wanamchukua. Ndio.
Kwa upande wa beki hapa kuna Shabalala ambaye tunaona sasa kama wao watacheza pembeni, kuna uwezekano tena hiyo namba ikawa na upinzani wa watu wawili, kuna Kwasi, kuna Shabalala pamoja na yeye WAWA. Hiyo unaizungumziaje?
Kwa kweli tangu nilivyosema mwanzo kuwa WAWA ameletwa hapo Simba kwa kuikomoa Yanga na sio kwa mafanikio, sababu WAWA hana nafasi.
Unahisi Simba ni sehemu gani ambayo ilistahili wasajili na sio kwa upande huu wa beki ambao umesema kwamba hawahitaji kusajili?
Kwa kweli ningeshauri Simba wasajili viungo na wamepaniki sana kwa mchukua mtu kama Salamba na Mohamed Rashidi na Marcel Bonivicha Kaiser, sababu bado ni vijana wadogo, wanatakiwa wapate uzoefu mkubwa sana, lakini ndio hivyo wamemsajili Simba. Kwa hiyo atapata wakati mgumu sana.
Kwa hiyo kwa upande wa beki, kama wangetaka kumsajili beki, unahisi kuna nafasi yoyote kati ya zile nne ambazo zinamlinda golikipa ambazo walistahili kuimarisha katika kikosi chao Simba?
Simba hawana tatizo la beki kweli. Ni
Lakini tumeona kwenye SportPesa hajafanya vizuri.
sio beki hawajafungwa, lakini walikuja kufungwa mechi na Gor Mahia magoli mawili, lakini hauwezi, viungo ndo walikamatwa.
Yeah.
Ni viungo, tatizo Simba ni viungo na forward tu basi.
Tunaona nafasi ya Haruna Niyonzima msimu uliopita hajacheza mechi nyingi sana na ni kiungo tegemezi kwa Simba. Je, kuelekea msimu unaoanza wa Vodacom Premier League na pia katika michuano ya kimataifa, Haruna Niyonzima unatarajia kumuona katika sura ipi?
Kwanza Haruna namsikitikia sana kwa tangu kuanzia alipoondoka kutoka Simba Yanga kwenda Simba, kwa sababu ukiangalia alikuwa hapo Yanga alikuwa ndio captain timu. Ukiangalia hapo Simba hajacheza mechi nyingi, mechi zinahesabika ni kama mechi tano ndio hivi tu amecheza.
Sasa silikuwa majeruhi, sio kwamba amekaa nje kwa ajili ya kiwango.
Kutoa majeruhi hiyo ndani alikuwepo tu, ana nafasi Simba.
Kwa hiyo na vipi, na aendelee kubakia Simba au atafute malisho mengine kwa namna unavyoona?
Atafute mahali pengine, lakini hawezi kusajiliwa tena na Yanga sababu yeye ni msaliti wa timu.
Okay, kwa nafasi ya ushambuliaji ambayo imekuwa ni nafasi ambayo inasumbua sana timu za Tanzania, unahisi ni mchezaji gani ambao Simba wangestahili kumtolea macho ili kuongeza nguvu ya ushambuliaji?
Kwa kweli Simba hiyo wana tatizo wa forward sana. Wangeenda hata huko Kenya watafute vijana wawili tu wenye maana, waache wa Tanzania wana maneno sana, bora waende Kenya wakatafute vijana watawasaidia sana katika msimu wao.
Okay jamani, alikuwa ni Kennedy pamoja na Deshe kuona vile, lakini ana nyota kutazama nayo kupitia Global TV kwa udhamini mkubwa wa magazeti ya Global Publishers ambayo anakupa nafasi ya wewe kushinda pikipiki yako ambayo unaweza kuitumia katika usafiri wa hapa na pale. Tazama hilo tangazo alafu ujue kwa namna gani unaweza ukashinda. Ahu, ah.
Zopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.